Mmetoka kwenye familia tofauti, si ndio? Mmejikuta mpo Mkuza Girls, si ndio? Lengo lenu kubwa la kuwa hapa ni nini? Kusoma na kufaulu, si ndio jamani? Maanake unaweza ukasoma soma tu, eh? Unapekua ili daftari, hujaelewa unaacha, unafunua la hesabu, hujaelewa unaacha, unatoka hapo unaenda kwa shoga yako unapiga story, unasoma soma tu. Lakini mmekuja hapa lengo lenu kubwa ni kusoma na kufanya nini? Sasa hilo ndio lengo kubwa ambalo limewakutanisha. Kwa hiyo mimi nimefurahi pamoja na ajali ya moto iliyotokea, lakini bado mmekuwa wamoja na mmejielekeza kwenye lengo kubwa ambalo limewaleta Mkuza. Hongereni sana. Na mimi ninavyowaona wote mtafaulu. Hapa tutapata mameneja, tutapata wanasheria, tutapata madaktari. Siku nyingine mnakuja hapa kwa Father Malasusa wanamwambia tunataka tu design jengo jipya, sisi tumesoma hapa, sisi ni mainjinia, si ndio? Lakini kwanza tunashukuru Mungu wote, hakuna mtu ambaye amepata athari ya kiafya kubwa kiasi ambacho labda atashindwa kutekeleza majukumu yake. Lakini ni kweli mmepoteza kila kitu. Moto ulikuwa mkubwa. Lakini kupitia taarifa ya uongozi wa shule nimefurahi wadau wa maendeleo wamejitokeza. Wanaleta vitanda, magodoro, shamba dresi, tracksuit na vifaa vingine vyote vya kibinadamu. Wasiliana na uongozi wa shule, wazazi wamesema watakuja hapa. Sawa jamani? Kwa hiyo watakuja wazazi, watakuja walezi, watakuja kuwasalimia na kuwaona, lakini watakuja kuungana na uongozi wa shule. Mmekula nini? Mmevaa nini? Ni jukumu letu sisi serikali, wadau wengine wa maendeleo na wazazi, na hilo tunahakikisha tutalifanya kwa 100%. Umeelewana? Kwa hiyo niwahakikishie kwamba serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan ipo pamoja na nyinyi. Tunataka lile lengo la kuja hapa Mkuza Girls kila mtu alifikie kwa 100%. Tupate madaktari na wataalamu mbalimbali wa kike. Sawa jamani? Kwa hiyo leo nimekuja na nimemwambia na mwalimu, hatua itakapofikia ya ujenzi wa bweni, tujenge bweni lingine la kisasa zaidi. Huduma zingine zote za kibinadamu ikiwemo na bweni la kulala. Hiyo ni kazi yetu sisi, tutalibeba wadau. Sawa jamani? Kwa hiyo leo nimewaletea vitabu 114. Vitabu vya hesabu, vya geography, vya Kiswahili, vya civics, vya kuanzia kidato cha kwanza mpaka cha nne. Na nimemwambia mwalimu aangalie kama bado kuna mapungufu, tutaleta hata container nzima hapa. Sawa jamani? Tunataka Mkuza Girls tuonyeshe kwamba pamoja na changamoto hizi bado tumefikia malengo yetu ya kusoma na kufaulu. Sawa jamani?
Jina naitwa Alista Saa Thomas. Ni mwanafunzi wa kidato cha 4 katika shule yetu ya Mkuza Girls. Kwa niaba ya wenzangu ningependa kushukuru, mmekuwa na sisi toka janga limetokea. Nyinyi kama serikali hamkutuacha, mmetupa vitabu. Tutasoma kwa bidii na tutahakikisha tutakuwa kama vile ambavyo inatakiwa, mainjinia, meneja, daktari. Tunashukuru na kweli tutasoma kwa bidii na tunaomba msituache hata chochote kitakachotokea.
Shukuru wadau wote wa elimu, viongozi wa serikali, viongozi wa dini na mmiliki wa shule kwa kuweza kufika mahala hapa toka ajali imetokea tarehe 15 usiku. Wameweza kutukimbilia na kutupa misaada ile ya msingi yote. Kama alivyokushasema mgeni wetu mkuu wa wilaya, kwa kweli jukumu la sisi walimu ni kuwezesha wanafunzi kufaulu. Lakini pia ameona umuhimu wa kutuwezesha vifaa ambavyo vinaweza kufanya tufundishe vizuri na kuweka mazingira ya kujifunza na kufundishia kazi vizuri. Kwa hiyo kwa niaba ya uongozi wa shule na jumuiya nzima ya Mkuza tunatoa shukrani nyingi dhati kwako mkuu wa wilaya na uongozi mzima wa wilaya kwa kutukimbilia na kutusaidia misaada hiyo. Lakini pia bado tunatoa wito kwa wadau wengine wa elimu, bado tuna uhitaji hususan vifaa hivyo vya kujifunza na kujifunzia.
Kwa hiyo kwa yeyote anayewiwa, awe na mtoto au sio na mtoto, maadam ni mdau wa elimu popote anapopatikana nchini, basi tunaomba tuendelee kukimbiliwa. Lakini pia tumeandaa program kwa ajili ya kuwaweka vizuri kisaikolojia watoto. Tuna mipango ya kuwatoa mazingira haya ya shule walau wakapate afueni nje ya shule, wakifanya michezo mbalimbali, lakini wakienda na program za kishule. Kwa mfano tumeandaa study tour kwa madarasa mawili mawili, kidato cha kwanza na cha tatu na cha pili, ambapo wataondoka kesho alfajiri, watakwenda makumbusho ya taifa, lakini pia watakwenda ufukweni kwa objective ambazo zimeshaandaliwa na walimu wa masomo husika.
Tarehe 15 tufikwa na janga hili la moto. Napenda kutoa shukrani kwa uongozi mzima wa serikali, tukianzia ngazi ya kijiji, kata, wilaya, mkoa, kwa namna ambavyo wote kwa ujumla wao walivyotoa ushirikiano kutukimbilia kwenye shida hii, tatizo ambalo lililotukuta.
Wanapotoa mikono.
Hakika kama misemo inavyosema, rafiki wa kweli anayekukimbilia kwenye shida. Lakini pia tumshukuru mkuu wa wilaya wetu Dasara Msafiri kwa kitendo alichokifanya leo cha kuja kutuletea baadhi ya vifaa ambavyo vilivyoungua na moto siku ya tarehe 15, vitabu 114 vya kada tofauti tofauti.